Jipe thamani kwanza mwenyewe ili usiumizwe umizwe. Unajua kwenye maisha haya, kitu cha kwanza hasa unapokuwa na mahusiano ambayo unaona hayahusiani na chochote zaidi ya maumivu tu, na bado mtu hakujali, jaribu kufanya haya. Sasa nakueleza na kufundisha mbinu. Fanya hivi, mtumie SMS moja tu, nikimaanisha kwamba unaweza kuta upo kwenye mahusiano, mtu hajali kabisa hisia zako zaidi ya kukuumiza. Unamtumia SMS hakujibu kwa muda, yaani ukituma asubuhi anajibu jioni, au upo online na yeye yupo online, unamtumia message anasoma, anajibu nyingine, nyingine hasomi hadi dakika kadhaa. Unakuta hata mzuka unapungua. Hivyo ndugu yangu, jaribu kujithamini. Akikutumia moja usirudie nyingine, akijibu kwa kuchelewa potezea, usijibu na wewe. Acha kujilazimisha au acha kujilazimisha, lainisha. Siku ukija kugundua kwamba unavyojilazimisha sana ndo unampa kichwa, hakikisha hata kama upo kwenye ndoa, najua inauma sana, lakini ukigundua kuwa unajilazimisha ndo unampa kichwa kukutesa. Hivyo inabidi tabia hiyo uache, kwani ndo sababu nyingine ya kushindwa kujipa thamani. Akikupiga tukio, acha, wala usilalamike. Ataanza mwenyewe kujichekesha, maana ataona umebadilika. Mawasiliano, kama ana tabia ya kuwasiliana naye na anakukatisha tamaa ya kusema niko bize, nitakucheki, au hata kutopokea simu yako, wewe cha kufanya usilalamike, na wewe anza tu tabia hiyo hiyo. Akikupigia ukiongea naye kidogo, mwambie sorry, kuna mtu amekuja hapa, nitakucheki. Yaani hiyo fanya iwe mazima, usimtafute. Hamna kumtafuta. Sikupigii, mwambie nilipata dharura kwanza, au nilikuwa na kazi. Naambie, yaani hapo utakuwa umeupiga mwingi sana. Lazima mtu ajeruhiwe yeye ubaya wake na ujinga wake. Kuwa bize na wewe, nikimaanisha kuwa bize kwa mambo yako, usiwe mnyonge kufikiria mtu kijingajinga ambaye hakuthamini. Akikaushia na wewe kausha. Hakuna mwenye mamlaka ya kumtafuta mwenzake kama hajali hisia zako. Na wewe usijali, kuwa bize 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 mpaka mfungamane pamoja. Muda wa kuteseka hamna sasa hivi. Sijui mnanielewa ndugu zanguni. Jipe thamani mwenyewe. Siku hizi magonjwa ya stress ni mengi. Ubongo unataka ufanye kazi moja tu ya kuwa huru na kuwa na amani, si vinginevyo. Akikutafuta mtafute, asipokutafuta usimtafute. Akijibu message yako okay, kaandika K, na wewe tu jibu P, basi umemaliza. Asante kwa somo hili dogo. Tukutane tena wiki ijayo.